Karibu tena mtazamaji, kila siku ya Alhamisi huwa tuangalia makala maalum, na hii leo katika makala ya afya yako tunaangazia ugonjwa wa fistula. Pale mwanamke anapokuwa na matatizo wakati wa kujifungua, kuna uwezekano akajikuta akikabiliwa na tatizo la kutoweza kuzuia haja ndogo. Tatizo hili linajulikana kama fistula, na kwa kuwa leo ulimwengu uliadhimisha siku ya fistula, athari za matatizo haya ndiyo tunaangazia katika makala ya afya yako.
Kulingana na wataalam, ugonjwa huu husababishwa na majeraha anayopata mzazi wakati wa kujifungua iwapo patakuwa na hitilafu katika kumtoa mtoto huyo. Hata hivyo, wengi huhusisha na hali ya umaskini, huku takriban wanawake 7,000 humu nchini wakiendelea kuathirika kila mwaka.
Tatizo la fistula linapata wanawake saa zile wanaenda kujifungua, haswa wanawake wachanga sana. Research yenye imefanyiwa inaonyesha kwamba ni wanawake wenye wako miaka 20 na chini ndio wanapata hii shida.
Japo ni ugonjwa ambao tiba yake inaweza kupatikana kwa urahisi, waathiriwa wengi huteseka kupitia unyanyapaa, hali ambayo Judith Luta anayeugua ugonjwa huo anasema imemfanya kuishi maisha ya upweke na huzuni. Akiwa na umri wa miaka 34, Judith Luta kutoka eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, ameugua ugonjwa huu kwa takriban miaka 9 sasa, na anasema aliupata ugonjwa huu baada ya kujifungua kitinda mimba wake aliyekwama katika uzazi wakati alipokuwa akijifungua, hali iliyomlazimu mkunga aliyemzalisha kumvuta mtoto huyo.
Nilimzaa vile ni alitoka kwa tumbo, alitoka kama bado amevaa nguo yake. Alafu sasa baadaye daktari akamtoa.
Baada ya mwezi mmoja, Judith anasema alianza kuona tofauti katika hedhi yake, kwani kama anavyoeleza damu ilikuwa ikimwagika kwa wingi.
Sasa hiyo shida ya mkojo ilikuja, ukitaka kuenda ukihisi kukojoa mtangulia iume, alafu sasa ikija inakuja narudi tena, sasa inaisha tena, utastukia tena ndio inaanza.
Hakupata afueni licha ya safari nyingi alizoandamana na mumewe katika kutembelea vituo vya afya.
Nimetumiako pesa. Pesa sababu alikuwa St. Mary's, akaendako District General Kakamega, nimemtibu, nilianzia Butere private, ashatibiwa.
Hiyo shida ndio imefanya safari siwezi enda, kwa sababu inabidi ukienda upepe viraka.
Hivi vikiwa ndivyo vitambaa anavyotumia kuzuilia majimaji hayo. Ilimbidi atafute msaada kutoka kwa dada yake ambaye anasema humlazimu kufua mara mbili kwa wiki.
Lakini sasa vile nilianza kutokwa na hiyo maji, nachukua siku moja ya pili, namwambia hizi malazi inanuka.
Shirika la kibinafsi la Kiislamu MUMCOP ambalo kwa muda mrefu sasa limechukua usukani katika kuhamasisha wanawake kuhusu ugonjwa huu, na baada ya kupata fununu kumhusu Judith, sasa kwa ushirikiano na hazina ya Umoja wa Kimataifa UNFPA wamejitolea kusimamia matibabu yake ambayo yatagharimu kati ya shilingi 30,000 na 70,000 katika hospitali kuu ya Moi mjini Eldoret. Kamchemenza, makala ya afya yako, KTN Leo.